Nilisema kama kuna kibarua kigumu, na bahati nzuri baba yangu Mwingila ameyarudia. Nilikwambia kama kuna kibarua kigumu ni kibarua cha kuishi na kiumbe anaitwa mwanadamu. Katika viumbe ambavyo Mungu ameviumba, kiumbe pasua kichwa ni kiumbe kinaitwa mwanadamu. Ndio maana kuna somo moja bado sijaliachia, nimeliandaa, lina kichwa kinachosema poleni maaskofu na wachungaji na mitume, kwa sababu wamepewa kazi ya kuchunga viumbe ambavyo baba yetu Mwingila amesema ni heri uchunge ng'ombe, kondoo, mbuzi, sio kiumbe kinachoitwa mwanadamu. Kwa nini amesema hivyo? Mimi nimewaona, nimesoma kule Mount Meru University Arusha. Kwa marafiki wengi walikuwa ni Wamasai. Nimewaona wanachunga zaidi ya ng'ombe 300, 400, lakini hana stress. Angalia wewe kibarua ulicho nacho cha kuchunga kiumbe mmoja. Mmoja huyu anaitwa mke, anaitwa mume. Ona kibarua ulicho nacho. Kuna wakati unalala bila kula. Kuna wakati unakimbia nyumba unaenda kuchukua chumba hotelini ukalale. Haina maana nyumbani kwako kuna kunguni. Yuko kunguni mtu ambaye kuishi naye kunahitaji kibarua. Ni kazi nzito kuishi na kiumbe anaitwa mwanadamu. Ndio maana siku zote huwa nawaambiaga, fikiria hata Mungu mwenyewe anateseka na kiumbe huyu. Ukisoma kitabu kile cha Mwanzo, niliwaambia pale kwa mama, kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 31, Mungu alikuwa anajisifia. Anasema, tazama kila nilichokiumba ni chema sana, yani akiwemo na mwanadamu. Wakati huo hajaanza kuishi nao, alikuwa hajawafahamu vizuri, alikuwa hajakaa kujua tabia zao. Si unajua unaweza ukakaa na mtu kama hujaanza kuishi naye ukawa na mtazamo tofauti. Ndio maana mpaka leo nyie ambao mko kwenye ndoa, unamuonaje mwenzako yule wa uchumba na huyu wa sasa? Yule wa uchumba mpaka alikufanya uharakishe kufunga ndoa, maana alikuwa mpole, ukimkanyaga yeye ndo anakupa pole. Anasema samahani, niliweka mguu vibaya, samahani. Yaani mkionana hata anavaa aina fulani ya maisha ambayo sio ya kwake. Ulikaa kwenye uchumba na pretender, anayejua kupretend jinsi ya kuongea, jinsi ya kucheka, hata kicheko chake ulifikiria anacheka hivi, akicheka unasema kwa kweli mchumba wangu hata kicheka utapenda. Sio cha kwake, sio cha kwake. Yale maisha hayakuwa ya uhalisia. Siku mlipooana ndipo ulipomjua the real kara, kwamba kumbe huyu ndio huyu. Ndio maana kuna wakati watu wakikaa kwenye ndoa, mtu anamwangalia mwenzake, anamkodolea macho, mwingine anamwambia unaniangalia nini? Nasema basi tu, basi tu. Kumbe anajiuliza, huyu ndiye yule niliyekaa naye kwenye uchumba au huyu nimebadilishiwa njiani? Maana yule wa uchumba alikuwa mtamu, alikuwa mzuri, ulikuwa hujamfahamu. Sasa hivi umemfahamu. Unamuonaje? Ni yeye yule au huyu ni kiumbe mwingine? Kwa hiyo Mungu kabla hajaanza kuishi na wanadamu alisema, tazama kila alichokiumba ni chema sana. Alipokaa nao, nenda mlango wa 6 kitabu cha Mwanzo. Baada ya kuishi nao, mlango wa 6 mstari wa 6 na wa 7, Mungu anatumia lugha ngumu sana. Anasema, nagairi kwa nini nilimuumba mwanadamu duniani. Halafu anasema akahuzunika moyo. Anafika mstari wa 7 ndo anamaliza kabisa. Anasema nitakifutilia mbali kiumbe hiki kisiwepo usoni pa nchi. Mwangalie jirani yako, mwambie ni neema tu, ilikuwa tufutwe. Kwa hiyo baadaye Mungu anasema akamwona mtu mmoja Nuhu, akapata neema.
Akamwambia Nuhu, naomba chonga safina, kuna watu wachache nataka kuwaokoa. Sasa watumishi wa Mungu mko hapa, mara nyingi mmehubiri habari hizo. Umewahi kujiuliza swali, kwa nini Mungu hakumtafutia watu wachache wasaidiane? Kwa nini alimwambia chonge safina peke yake? Hebu imagine kama kungekuwa na kamati ya safina, ile safina ingeisha. Ile safina, nataka nikwambie, kazi ingekuwa ngumu. Mungu akaamua mbeba maono awe mmoja ili safina ikamilike, kwa sababu wangekuwa wengi, wangekuja wengine kubadilisha vipimo, kusema Mungu alikosea, hii mikono haitabalansi, kwenda juu itaanguka, kwenda hivi. Yaani wangetoa kwanza, hata mlango wenyewe usingefungwa, kwa sababu wakati wa kufunga mwingine angesema ndugu yangu yuko Arusha hajafika, ndugu yangu yuko Mwakaleli, subiri aje kwanza, sijui mwingine yuko wapi. Mwisho Mungu akasema hii kazi apewe mtu mmoja. Halafu sijui kama amewahi kujiuliza maswali, anaweka watu wachache, anajaza wanyama. Hebu imagine Mungu angejaza watu kwenye ile safina, ingefika wapi? Maana wangeingia wajuaji, wangesema aliyechonga safina ameweka madirisha yako juu, sisi wafupi hatuoni. Wangebomoa mbao, maji yangeingia. Wangekuwepo wengine wangesema aliyejenga hakuzingatia hivi. Yani ingekuwa tabu. Mungu akasema ili safina ifike mwisho, weka watu wachache, weka wanyama wengi. Ndo mtaelewa kwa nini mtume mwingine amesema kuishi na viumbe hawa ni tabu. Naongea haya kwenye utangulizi huu, nataka uone kibarua ulichonacho cha kuishi na kiumbe huyo. Saa nyingine unapaswa kujipongeza kwa sababu kuishi na kiumbe hicho sio kitu rahisi. Sio kitu rahisi, kwa sababu mmoja, Mungu aliweka mambo mawili ndani ya kila mwanadamu. Mwangalie jirani yako. Mungu wakati anaumba, alafu anapoweka plani yake, wale watumishi wa Mungu na wasomaji wa Biblia, mnakumbuka ule mstari, akasema na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Hiyo haina shida. Point inayofuata, wakatawale. Sasa ndio unajiuliza Kiswahili kimekaeje pale? Anasema na tufanye mtu kwa mfano, kwa sura. Alafu anaendelea mbele, anaweka uwingi, anasema wakatawale, sio akatawale, wakatawale. Alafu anashuka pale chini mstari wa 27, anasema akaumba mtu mume, akaumba mtu, kwa maana kwamba ni mtu mmoja katika wawili. Alafu wamepewa mamlaka ya kutawala. Kwa hiyo mahali popote unapomuona kiumbe anaitwa binadamu, ujue ndani yake kuna mambo mawili, ni mtawala na mmiliki. Msalimie jirani yako, mwambie habari ya usiku huu, mtawala mwenzangu. Ukifikiri yuko mwanadamu amewekwa duniani ili atawaliwe, umejidanganya. Wanadamu wote unaowaona, akiwemo na jirani yako hapo, wote ni watawala na wamiliki. Hiki ndicho kinachotufanya dunia isikalike, dunia uwe uwanja wa fujo, kwa sababu kila mmoja ni mtawala na mmiliki. Sasa nani atawale mwenzake akubali kutawaliwa? Hiyo ndio shughuli iko hapo. Ndio maana unapooa, unapoolewa, ujue unaoa mtawala, unaolewa na mtawala. Wanaume tunajidanganya, na Musa akaandika mstari mingine kutupendelea kwamba eti sisi tumewekwa kutawala. Unajisumbua. Uhalisia wa mambo, kila mmoja ni mtawala. Wakati mwingine wanaume, kwa sababu tulitangulia kuandika andika vitu vingi, tumejipendelea, vingine tumemsingizia na Mungu, Bwana asema, mengine sio Bwana asema, ni wanaume wanasema. Kwa sababu yani wakati mwingi tumejipendelea. Ona mwanaume mmoja ambaye hakutaka kuamka asubuhi, Anataka amke mke wake, yeye aendelee na usingizi. Anasema mwanamke mwema anawahi asubuhi kwenda kutafutia nini? Anatetea usingizi wake, yeye aendelee kulala, mwenzake amke na mapema. Yaani wanaume ni wajanja, ni wajanja sana, wamejipendelea. Huu ni wakati wa mwanamke na wewe kuamka. Haleluya! Nikisema hivi wanaume wanabadilika sura. Wewe mwangalie kama umekaa karibu na mwanaume hajakubaliana na sentensi ninazoongea, lakini ngoja niongee kiubishi hivyo hivyo. Anatetea usingizi wake, anasema mwanamke mwenye akili anaamka asubuhi. Kwani mwanaume akiamka kuna tatizo gani? Mwingine anatetea, anasema mwanamke mpumbavu anaivunja nyumba yake kwa mikono yake. Anyway, sasa angeandika mwanamke angesemaje? Angesema mwanaume zezeta anaweza kaharibu nyumba yake. Kila mmoja angepalilia upande wake. Kwa hiyo unapoishi na kiumba naitwa mwanadamu, ujue unaishi na mtawala na mmiliki. Ndio maana katika vitu ambavyo wanawake wanavitafuta siku zote, amiliki, yani ile bodaboda iwe yake. Hawapendi mishikaki. Wakati huo hata sisi wanaume, hata kama wewe sio mwaminifu, ila unatamani wa kwako awe pale kwa ajili yako. Wewe ukale wa wenzako, wa kwako awe salama. Ndio maana angalia, wanaume wengi malaya wana wivu wa kufa mtu. Wanaume wengi ambao sio waaminifu ndio wanaopekua pekua simu za wake zao. Anachokitafuta, je, huyu ninaye mtawala ninamiliki, niko peke yangu au wapo na watu wengine? Yaani mwanadamu ni mtawala na mmiliki. Amen. Kwa hiyo wewe wamama punga mikono. Wamama wote duniani wana pressure katika mambo mawili tu. Mambo mangapi? Mawili tu. La kwanza, pressure yake ni je, mume wangu ni wangu peke yangu? Hiyo ni pressure ya kwanza. Ya pili, wamama wote duniani wanaamini wanaume tutatangulia kufa. Yaani wanawake wote kasoro hawa walioko humu wanaamini mwanaume ndiye atakayetangulia kufanyaje? Kufa. Yaani sisi wanatuona ni watu wa kufa kufa hivi. Ndio maana wakati mwingine baba yangu mwingine, ukilala ukikoroma kidogo, mama he, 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 he. Yaani anaishi kama ndo unakata roho, unaondoka, utasikia wewe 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 lala vizuri, he, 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 he. Yaani anahisi unakufa kufa. Ndio maana wakati mwingine wakitupigia simu, sio kwamba wanatujulia hali, wanataka kujua bado unaishi. Yaani wanafikiri sisi ni watu wa kufa kufa. Ukiugua kahoma kidogo, unashangaa anageuka na kuwa daktari. Mara pime, hey, joto limepanda, joto joto, jamani, hey, shetani ushindwe, watoto hawajasoma, ushindwe, hatujajenga nyumba, ushindwe, sijui hatujafanyaje. Maombi yanaingia ya ushindwe, kifo, ninaahirisha kifo katika jina la Yesu. Wamama, ngoja tuwaambie, hatufi leo wala kesho. Sisi bado ni watu wa kuishi. Acha kutuombea kufa. Kama umekaa na mke wako mwambie sifi leo. Ndio maana mazungumzo yote ya wanawake tukiwa nyumbani, maswali yao ni magumu magumu. Ni vile wanaume tumepewa moyo wa kuvumilia. Unakuta anakuuliza, hatuombei mambo hayo. Kwa mfano, mambo yenyewe yapo, lakini hatuombei. Kwa mfano, For example, kwa mfano ukifa leo, siombei kwamba utakufa, nasema ikitokea kwa mfano hivi, hii uwanja wetu na nyumba hatujaweka nani vizuri, maana yule shemeji mkubwa mimi simwamini kabisa, na yule mdogo wako ananiheshimu kwa kuwa nipo. Hivi nikifa leo kwa mfano, usalama wangu na watoto upo kweli? Yaani maswali hayo wanayauliza. Sasa uliza wewe mwanaume, uliza swali the same question, umuulize, umwambie mke wangu, kwa mfano, hatuombei, kwa mfano ukifa leo, kuna mwanamke yeyote unayemuona anaweza kawa replacement mzuri wa kulea watoto wako? Kwa mfano ukiondoka, ni nani unayemuona pale kanisani anayeweza kakulelea watoto? Kwa mfano ukipona kofi la kipima joto, shukuru Mungu. Yaani hiyo kesi itaenda kwa maboya kushitaki, mke wangu ananiombea kufa. Yaani mwingine atasuluhisha ndoa kutoka asubuhi mpaka jioni. Kwa nini? Wao wanafikiri wataishi, na kwa kukiri kwao ni kweli wajane ni wengi, kwa sababu imani inaumba. Wanaume, kuanzia leo na sisi tupindue kibao, tuanze kukiri kuishi miaka mingi, tuache yale maneno ya kufa kufa, yale maneno tunajitabiria eti mke wangu hujui hata biashara, kwa mfano ni kifa. Mke wangu jana, kwa mfano ni kifa, utaishije we ni kifa? Kwani unakiri kufa kufa? Baba yetu hapa ametukemea. Mwingine amesema tukiri kuishi miaka mingi. Amen. Kwa hiyo unaishi na kiumbe mtawala na mmiliki. Ndio maana mwanadamu hiyo ndio huruka yake, kutawala na kumiliki. Ndio maana hata pale kanisani unakosali, kwa wale wanaokwenda kanisani, achana na wale wanaoliona kanisa kituo cha polisi. Nazungumza wale ambao wanaendaga kanisani. Achana na wale wanaokuja kanisani kwa sababu ya matukio. Tunazungumza wale wanaoendaga kanisani. Kuna eneo fulani umelitawala na kumiliki. Usipokaa kwenye maeneo yale ujisikii kama uko kanisani. Na ndio maana wakati mwingine hata nyumbani kwako kuna kiti umekitawala, umekimiliki. Hata watoto wakikuona wananyenyuka wenyewe, amekuja mwenye nacho. Umekitawala, umekimiliki. Achana na kiti, hata kwenye kitanda chako kuna eneo umelitawala na kumiliki. Wale wanaolala ukutani utasikia tu anamwambia mwenzake sogea, sogea. Unamuuliza, kwani hapa huwezi kulala sasa? Sogea, sogea. Nenda upande wako, nenda. Kwa sababu unaishi na mtawala na mmiliki. Kama umekaa na mtu mzima muulize, wewe unalalaga upande gani kwenye kitanda? Ukutani au huko mwanzoni? Yaani kuna watu Wanyakyusa ni lazima mwanamke alale ukutani. Sijajua makabila mengine, sijajua kina Mtume Mwingira kule kwao Kyela mwanamke analala wapi? Huko nani Songea huko. Songea huko sijui wao wanalalaga wapi. Eti Mtume Maboya rafiki yangu, baba yangu, nitaka kusema unapendelea kulala wapi? Hilo sio swali kwako wewe. Litakuwa swali la kijinga. Nimelifuta, nimetengua kauli. Najua unakolala, najua tu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maeneo uliyoyatawala na kuyamiliki. Sasa kama huyo mtu anatawala mpaka maeneo, mpaka viti, sembuse wewe. Ndio maana amekutawala.